Nilihubiri kule, lakini akaniambia nije nilihubiri hapa.
And I preached this word those ends. But God told me to also preach it here.
Ujumbe unasema jiandae kukutana na Mungu.
And the message says, prepare yourself to meet with God.
Jiandae kukutana na Mungu.
Prepare yourself to meet with God.
Sijui kama niliwahi kuhubiri ujumbe huu, lakini ndio Mungu alionipatia.
I don't know if I've ever preached this message here, but this is what the Lord has given me.
Zaburi 90 mstari wa 10.
Psalm 90 verse 10.
Alafu mwingine atafungua, alafu baadaye atafungua Ayubu 14 mstari wa kwanza hadi wa pili.
And after that we shall look at Job 14, 1 to 2.
Ujumbe huu sio kwa kanisa, hata kwa watu wengine wote wanaoona na kusikia pia.
This message is not only for the church, but even for other people that can see and hear.
Kokote uliko, jiandae kukutana na Mungu.
Wherever you are, prepare yourself to meet with God.
Nisome neno hili.
Let me read this word.
Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80.
We live about 70 years, or if we are strong, 80 years.
Ayubu 14 mstari wa kwanza na wa pili.
Job 14, 1 to 2.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
We are all human beings. Our life is short and full of trouble. Our life is like a flower that grows quickly and then dies away. Our life is like a shadow that is here for a short time and then is gone.
Tuombe.
Let's pray.
Baba, katika jina la Yesu, kwa ujumbe huu wa asubuhi ya leo, umetuambia tujiandae kukutana na wewe.
Father, in the name of Jesus, by this message this morning, you've told us to prepare ourselves to meet with you.
Tunajiandaa kwa namna gani Bwana?
How are we preparing ourselves?
Kwa maisha matakatifu.
By living holy life.
Ninaomba Roho Mtakatifu, ujumbe huu ukasimame ndani ya mioyo ya watoto wako, ukawakumbushe kwamba tu wapitaji na wasafiri katika dunia hii.
I pray, Holy Spirit, let this message stand in the hearts of your children. Let it remind them that we are passers-by in this earth.
Ninaomba Roho Mtakatifu kwa dakika hizi chache, piga muhuri, weka alama ndani yao katika jina la Yesu.
I pray, O Holy Spirit, for these few minutes, endorse these words, put a seal in them, in the name of Jesus.
Neema yako na uwezo wako viwe juu yao.
May your grace and your might be upon them.
Na wafungua mioyo yao, nafungua nafsi zao, nafungua roho zao kwa jina la Yesu.
I open their hearts. I open their souls. I open their spirits. In the name of Jesus, may this word exalt them.
Neno hili likawainue, likawafungue katika jina la Yesu.
Let it release them. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Bless the name of the Lord.
Baada ya kuokoka, yani baada ya kuokoka, kwa nini unakuwa na mapambano?
After being born again, why are you having a battle?
Kwa nini unakuwa na vita?
Why is there a war?
Kwa nini mambo yanaanza kuwa magumu?
Why do things start becoming difficult?
Unakuta misukosuko inakukuta,
You find so many difficulties.
mambo magumu ambayo hukuyapata kabla hujaokoka unakuta yanashakukuta.
Difficult things that you didn't get before you got born again, you meet with them.
Unajua kwa sababu gani?
Do you know why?
Kuna mahali umeandaliwa
Because there is a place that has been prepared for you.
ambako ni kwa thamani sana mbinguni.
It is a very precious place in heaven.
Ndio maana shetani na mapepo na mashetani yanafanya jitihada za kukushambulia.
That's why Satan and the evil spirits try to attack you.
Kwa sababu gani?
Why?
Yanajua kwamba una muda mfupi wa kukaa duniani.
Because they know that you have a short time to be on earth.
Shetani anajua kwamba una muda mfupi.
Satan knows that you have a very short time.
Ufunuo sura ya 12 ukisoma pale inazungumzia kwa habari vita aliyoiona Yohana.
Revelations 22, if you read there, it talks of
Vita aliyokuwa ameiona Yohana
the battle that John had seen
kati ya malaika wale waasi, shetani na malaika zake
between the rebellious angels, Satan and his angels, and God's angels.
na malaika wa Mungu. Akawa ameona ile vita imepigana kule juu.
And he saw that war going on in heaven.
Baadaye shetani amefukuzwa, ametupwa hapa duniani.
And after that, Satan was thrown down to earth.
Alafu anafanya vita na wateule na watu wa Mungu.
And now he's battling with the saints, the people of God.
Na anasema kwa sababu alijua naye muda wake ni mfupi,
And he says because he knew his time was short, he will be bound down there.
atafungwa huku chini. Kwa hiyo hata anajua wewe mwanadamu muda wako ni mfupi.
So he also knows that you, man, your time is short.
Naomba ulijue hili.
I want you to know this.
Tuna muda mfupi sana kuishi duniani.
We have a very short time to live on this earth.
Lazima tuishi kwa uwiano.
We have to live in balance.
Nilishangaa mchungaji Mapamba asubuhi ya leo
I was surprised at Pastor Mapamba this morning.
akawa ananiambia kuna ndugu yake mpendwa anayemjua, yani amekufa kimaajabu ghafla tu.
And he told me about one of his brothers, he knows him, who died just suddenly.
Anasema alipokufa akaniambia nilipata kitu.
And he said that when that person died, he learned something.
Nilijifunza kitu. Tukaanza kujadili pale ndani.
And he started talking about it.
Hakujua kwamba nina ujumbe huu.
He didn't know that I had this message.
Unajua Mungu alichoniambia?
You know what God told me?
Kuna watu tutawazika.
There are people that will be buried.
Tutawazika kabisa.
We shall bury them. Seriously.
Sasa wengine wanaogopa.
Now some people are afraid.
Muulize jirani, au wewe tunakuzika?
Ask your neighbor, shall we bury you?
Haleluya!
Hallelujah.
Huu ni uponyaji wa nne.
This is the fourth type of healing.
Na hapa sio petu.
And this is not our place.
Yaani kufa tutakufa tu.
You know we shall die.
Ila tutakufa kufaje?
But how shall we die?
Mwambie jirani yako kufa tutakufa, ila utakufa kufaje mwenzangu?
Tell your friend, we shall die, but how do we die?
Ah, kwani ni mimi? Sio mimi, Biblia.
What is it? It's the Bible.
Sasa tunapotaja kifo
So when we are afraid of death, it really scares many.
kinatisha wengi. Lakini nataka nikwambie, Mungu alipoumba ulimwengu aliumba mzuri, hauna shida.
But I want to tell you, when God created the earth, the world, it was good and had no problem.
Haukuwa na magonjwa, haukuwa na shida tunazozipata.
There were no diseases, no problem.
Sasa baada ya anguko ndio magonjwa na shida na mauti kaingia kimwili.
But after the fall, the diseases and everything else came down.
Sisi asili yetu ni kule.
Our citizenship is in heaven.
Yaani sisi tulitokea kule.
You know, we came from there.
Hapa tulikuja ili tutawale dunia.
We came here just to reign on this earth.
Lakini baada ya kukosea Mungu akaamua kuturudisha kule tena.
But after that fall, God decided to take us back.
Sikiliza, wewe sio hapa.
Listen, you are not of this world.
Yaani nachozungumza wewe asili yako ulitoka kule.
What I want to tell you that you came from there.
Kisoma Mwanzo 2 mstari wa 7,
If you read Genesis 2:7, the Bible says, God created man and he breathed into him the breath of life and he became a living soul.
Biblia inasema hivi: Mungu akamuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Hebu kijana mmoja mwinjilisti aje hapa.
Let one young man come here.
Njoo mai.
Please come.
Natoa hii ili ulielewe huko pande mbili. Nimekuwa nikilihubiri ili sijui kwa nini.
I've been giving this example many times.
Yaani George una pande hizi mbili.
You know there are two types of George.
Kuna George huyu wa udongo, kuna George wa ndani.
There is George the outer person and the inner one.
Sasa Mungu alipotaka kumuumba George, huyu alikuwepo mbinguni huko.
So when God wanted to create George, this one was in heaven.
Hebu mmoja asimame hapa, nitoe mfano.
Let another person come and stand here.
Njoo. Alipotaka kumuumba sana mtolea huyu Steven sasa. Alipotaka kumuumba Steven, Steven alikuwepo mbinguni.
Stephen was in heaven.
Alikuwepo, si tulikuwepo.
We existed.
Ukisoma maandiko.
If you read the scriptures,
Kwa hiyo alipotaka kutawala dunia akasema nitaiumba dunia.
when he said, I will create the world, who will go and reign?
Nani atakayeenda kutawala? Nataka nimpeleke Steven, ndio mwanadamu.
I want to send Stephen.
Nitampelekaje?
How will I send him?
Ikabidi achukue umbile hili.
So he had to take this form
Hii alivyo hivi.
the way he is.
Akamtengeneza, ndio huyu hapa Steven.
And he created him, and now he's there.
Huyu tunachukulia sio Michael tena. Akamtengeneza ni udongo.
And this is now out of the soil, out of the earth.
Hebu lala hapo utachafuka, lala tu. Lala hivi, ni lala hivi. Lala kwa hivi. Akalitengeneza ili lidudu.
And so he created this body.
Ndio maana tunapokufa tunafanya hivi, lakini sio.
And that's why when you die, you be like that.
Akalitengeneza ili udongo udongo.
And so he prepared that body.
Alipolitengeneza ikabidi sasa amchukue huyu Steven akiwa na macho yake na masikio anaona kila kitu.
When he molded it, and now he had to take this Stephen with all his eyes and ears.
Huyu wa udongo huyu hana kitu huyu.
And this one from the earth has nothing.
Hasemi, azungumzi, afanye chochote.
He can't speak, he can't do anything.
Ikabidi sasa aje.
So this one had to come.
Sasa hawezi wakalaliana uzito. Lala. Sio nabii yule. Sasa alipoingia hivi,
So when this one went into that body,
Mungu sasa alipomleta nini ndio nafsi yenyewe pumzi. Anaposema pumzi yao akaileta ndani ya mwili huu.
so when he talks of the breath of life, he put it inside that body.
Ndio mwanadamu akanyanyuka.
And that man stood up.
Wote na wewe mbona ubaki maiti bwana? Unaamka wote pamoja
So you all get up.
hivi. Kwa hiyo huyu mtu sasa akaanza kutembea.
Like that. So now this person started moving.
Ndio unajiona wewe ulivyo.
And that's how you see what you are.
Sasa baada ya
So after the fall,
dhambi, huyu wa ndani akafa, akawa haoni, hasikii wala hana mahusiano na Mungu.
after sin, and this inner person died, he could not hear or see.
Huyu akawa yupo anatembea.
And this body was able to see.
Kwa hiyo Mungu kwa sababu alimuumba kwa mfano wake,
But because God created him in his image,
akaona atoke mwenye nafsi ya pili, Yesu avae mwili.
he decided to come down as And put on that body.
Lengo kubwa sio hili ganda,
The purpose is not for this body.
ni huyu wa ndani.
It is this inner person.
Ukisoma Yohana 5 mstari wa 24 anasema yeye atakayelisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima milele.
If you read John 5:24, he said, if you hear my word and believe the one who sent me, you have eternal life.
Ametoka kutoka mautini kuingia uzimani.
And you've crossed from death to life.
Anachozungumzia hapa Yesu, huyu mtu anaposikia, huyu wa mwilini huyu na pamoja wa rohoni anafunguliwa, anamwamini huyu Yesu huyu wa ndani, akijumulisha na wa nje huyu.
What does he say? When this person hears, when the body hears, this one of the spirit hears, he believes Jesus together with the outer one.
Anachokomboa Yesu sio ganda hili,
What Jesus redeems is not the body.
anamkomboa huyu huyu hapa.
He redeems the inner person. The inner person.
Unajua huyu ni wa thamani, sio hili ganda.
You know, the inner one is so precious, not this body.
Hili ganda litakufa tu.
This body will just die.
Naomba nendeni.
Please go back.
Nimetaka kutoa mfano unielewe.
I wanted to give that example so that you understand.
Hili ganda la nje halina thamani.
This outer body is priceless.
Hata ulilishe, ulipe nyumba nzuri, ulipe magari, ulilishe, wadada uliveshe nguo zozote, ulikrimu hilo, uweke mashado sijui manini.
Even if you feed it, you give it a good house, you give it vehicles, and you feed it, and you put on the best clothes, put on all makeup.
Yaani hili halisaidii kitu.
It doesn't help anything.
Si mnanielewa jamani?
I hope you understand.
Hata ulipambe namna gani, lazima life.
However much you pamper that body, it will die.
Na ndio maana hapa Musa anaandika kwenye Zaburi yake, miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70.
And that's why Moses wrote in this that our years of living are 70.
Kama tuna nguvu miaka 80.
But if you are strong, 80 years.
Kwa nini nimesema hivi?
Why am I saying that?
Nina uzoefu na haya niyasema.
I'm experienced with what I'm saying.
Mimi nilikufa, ndio maana nikarudishwa.
I died. And that's why I was brought back.
Akaniambia, George, una siku chache za kuishi duniani.
And he said, George, you have very few days to live on this world.
Hata juzi nilipokuwa ninahubiri, ananiambia, unajua umebakiza siku ngapi?
Even recently when I was preaching,
Ananiuliza kwamba unajua umebakiza siku ngapi?
and he told me, do you know how many days you're left with?
Nikamwambia sijui.
And I said, I don't know.
Nikamwambia Mungu, lakini niachie watoto wao kwanza wapate kazi.
And I said, God, but please, please first wait for my children to at least be employed.
Sikiliza, nazungumza kama inachekesha, lakini nilisikia ndani.
Listen, it seems funny, but I felt it, I had it inside me.
Mungu haangalii kama sisi tunavyoangalia.
God doesn't see as we see.
Tunaweza tukaomba juu ya mipango ya watoto wetu na mambo mbalimbali,
We might pray about our plans and our children,
lakini Mungu anajua kwa nini akuondoe.
but God knows why He should take you away.
Sikiliza, tuna muda mfupi.
Listen, we have a very short time.
Kuna watu hapa watasafiri.
There are people here that are traveling.
Kuna watu hapa watasafiri.
There are people here that will travel.
Jamani, nazungumza kutoka madhabahuni.
I'm talking from this altar.
Lazima ujiandae.
You should prepare yourself.
Lazima ujiandae.
You should prepare yourself.
Lazima ujiandae.
You should prepare yourself.
Kuna watu hapa mtasafiri.
There are people that will travel.
Nasikia moyoni kabisa.
I feel it inside me.
Sasa lazima ujiandae.
So you have to prepare yourself.
Watu wanaogopa kifo, lakini hapa sio petu.
People are afraid of death. But this is not our home.
Soma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
Read 1 Peter
Rikarabosakaraba. Peter.
chapter 2 verse 11.
Nisomee kwa sauti kubwa. Rikarabasokoriama. Unajua watu wamesahau kwamba hapa ni wapitaji.
You know, some people have forgotten that we are just passers by.
Yaani unapita.
You are just passing by.
Nasikia kabisa kabisa.
I hear it inside me. I feel it.
Sasa watu wanataka watabiriwe magari na majumba, ila kwenda mbinguni hawataki.
People want to prophesy vehicles and houses, but they don't want to go to heaven.
Kwenda mbinguni ni faida kubwa, dunia imeoza hii.
It is of great benefit to go to heaven.
Sikiliza, Mungu anaona mwisho wako, akiona utaharibu afadhali akuchukue.
Listen. God sees your end, and if He knows that you're going to be destroyed, He would rather take you away.
Hata mimi nilishamwambia Mungu, ukiona mbele nitakosea, afadhali unitwae mapema.
I've also ever told God, if you see that in the future days I'll go wrong, please just take me away.
Alafu dunia hii imejaa kuoze na magonjwa na mateso.
And this world is rotten, it is full of diseases and suffering.
Soma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
1 Peter 2:11.
Biblia inasema, wapenzi, nawasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho.
Dear friends, you are like visitors and strangers in this world. So I beg you to keep your lives free from the evil things that you want to do, those desires that fight against your true selves.
Hapo anatusii kwamba tu wasafiri na wapitaji.
He's beseeching us that we are just passers by.
Anaposema nyinyi ni wasafiri na wapitaji, na maana sio Petro.
He says you are just traveling. It means this is not our home.
Yaani hata kama una mipango ya miaka 40 30,
Even if you have plans of 40 years ahead, you should live by precaution.
uishi kwa tahadhari. Ishi kwa tahadhari.
Live by precaution.
Hivi unajua mwanadamu aliyekuwa na miaka mingi unamjua?
Do Do you know the man that had the most number of years?
Ukisoma ile Mwanzo 5:27
In Genesis 5:27,
inazungumza mwanadamu aliyeishi miaka mingi anaitwa Metusela.
it talks of a person who lived for the most years. It's called Methuselah.
Lakini hatukupangiwa sisi tuishi kwa miaka ya kuhesabu.
But we were not created to live for those countable years.
Tulikuwa na umilele wa kuishi duniani bila magonjwa, bila shida.
We were made to live eternally without sickness and problem.
Sasa Metusela aliishi miaka 969, ndio mwanadamu pekee kwenye Biblia.
And Methuselah lived
69.
969 years.
Unaona? Kwa hiyo aliishi miaka 969.
He lived 969 years.
Aliishi akafa.
He lived and died.
Lakini kupangiwa.
But God did not plan it like that.
Na hiki ni kizazi cha Adam.
And this is Adam's generation.
Adam mwenyewe hakuishi miaka 900 hiyo na 69.
Adam did not live for those years.
Aliishi miaka 930.
He lived for 930 years.
Ukisoma Mwanzo 5:5.
If you read in Genesis
Mwanzo 5:5.
5:5.
Kwa hiyo huyu Adam aliishi miaka michache kuliko hata watoto wake.
So Adam lived even fewer years than his children.
Lakini baadaye akafuata Yaredi aliyeishi miaka inapungua tu.
So the years kept on reducing. After
Miaka 962.
that it became 962.
Mwanzo 5:20. Mwanzo 5:20.
Genesis 5:20.
Kwa hiyo miaka ikapungua.
So the years kept on reducing.
Nuhu alipata neema
Noah had grace.
miaka 950.
950.
Ukisoma ile Mwanzo,
If you read in Genesis
sikiliza, ukisoma ile Mwanzo 9:29.
9:29, it kept on reducing.
Kwa hiyo ikapungua. Tunamwita Ibrahimu baba wa imani.
We call Abraham the father of faith, but it kept on reducing, reducing up to Abraham's generation.
Sasa ilipungua, ilipungua, ilipungua mpaka kizazi cha Ibrahimu miaka 175.
175.
Hebu fikiria 969 ikapungua mpaka 175.
Imagine 969 went down to 175.
Mwanzo 25:7. Mwanzo 25:7.
Genesis 25:7.
Sasa Musa anapoandika Zaburi hii,
So when Moses wrote this psalm, because these psalms have been written by different people,
maana hizi Zaburi zimeandikwa na watu wengi, mmoja wapo ni Musa. Anafanya tathmini ya maisha ya mtu.
he's making an evaluation of the life of man.
Anaweka wastani wa mtu kuishi duniani.
He's putting the average age of someone to live.
Anasema ni miaka 70, una nguvu 80.
It is 70 years. If you're strong, 80.
Sasa wewe una miaka mingapi?
Now, how old are you?
Muulize mwenzako una miaka mingapi mwenzako?
Ask your neighbor, how old are you, my friend?
Maana lazima ufanye tathmini. Lazima ufanye tathmini.
You have to evaluate yourself.
Alafu kuna vitu kama vinne au vitano vinavyofupisha maisha.
And you know there are about 4 or 5 things that shorten your life.
Dhambi.
Sin.
Mtu anayetenda dhambi anafupisha maisha.
A person who sins is shortening their life.
Kwa hiyo sisi tunakemea dhambi, wewe ukitenda dhambi utakufa tu mapema.
So we are rebuking sin, but if you keep on sinning, you'll die quickly.
Na wala sio George, yaani ukiendelea kutenda dhambi unakatwa.
If you continue sinning, you'll be cut off.
Maandiko yanasema hivi.
The scriptures say
Ile Mithali 10:27.
in Proverbs 10:27,
Kumcha Bwana kuongeza siku za mtu, bali miaka ya wasio haki itapunguzwa.
the fear of God will increase your days.
Yaani kumcha Mungu kunajumuisha kuishi maisha matakatifu, kumwabudu Mungu, kutoa na nini kila kitu.
Fearing God is living a holy life, worshiping, giving, and everything.
Kusikiliza neno la Mungu, kutii watumishi wa Mungu, kufanya kazi ya Mungu.
Listening to the word of God, obeying the servants of God, doing God's work.
Sasa wewe hutaki kufanya kazi ya Mungu, hutaki kutoa, unagomea mambo ya Mungu.
But now you don't want to do God's work. You don't want to give. You don't want to do anything that God tells you.
Sasa kwa nini Mungu asikukate?
So why shouldn't God cut you off?
Kwa nini usiondoke?
Why shouldn't you go?
Anasema mti usiozaa
He says a tree that is unfruitful will be cut off.
ukatwa, si ndio? Na watu wasiotaka kufanya kazi ya Mungu.
And people don't want to do God's work.
Sikiliza, mimi niliyaona hayo.
Listen, I saw these things.
Nikizembea kidogo tu Mungu anasema na mimi.
If I'm negligent, even just a little, God will speak to me.
Unajua alipokuwa anasema?
You know what he said?
Unajua umebakia siku ngapi?
Do you know how many days you're left with?
Nikamwambia sijui.
And I said, I don't know.
Nikamwambia lakini Mungu, ngoja kwanza watoto wapate kazi wasome.
And I said, God, please let my children first be employed.
Maana unajadiliana.
Let them, because I was trying to discuss with him.
Na kueleza ukweli.
I'm telling you the truth.
Ananiambia basi fanya kazi kwa bidii sana.
And he said, you should work very hard.
Alafu muda uliobakia kurudi kwangu mimi ni mdogo sana.
And the time that is left is very small.
Kwa hiyo hubiri sana.
So you should preach a lot.
Zunguka sana.
Move around a lot.
Na akanipa kazi nyingine.
And he gave me another piece of work.
Akaniambia mbali ya mikutano mikubwa, lakini hakikisha unapita mitaani na hubiri sana,
And he said, after those major crusades, make sure you go over the streets preaching.
kwa sababu na muda mfupi.
Because you have a very short time.
Sasa dhambi Tunaposema dhambi ni kutokutii lile Mungu alilokuambia kufanya.
Now sin, when we talk of sin, it is disobeying, not doing what God has told you to do.
Kama amekwambia fanya kitu fulani alafu usifanye, ni dhambi.
If he's told you to do something and you refuse, it is sin.
Mungu amekwambia usifanye kitu fulani ukafanya, ni dhambi.
God has told you not to do this and you do it, it is sin.
Kwa hiyo dhambi itafupisha maisha.
So sin will shorten your life.
Dhambi sio ulevi na uzinzi tu.
Sin is not only drunkenness and adultery.
Dhambi ni kutokutii lile Mungu alilokuambia usilifanye au ulifanye.
It is not obeying what God told you not to do or to do it.
Kwa hiyo angalia sana.
So be very careful.
Kwa hiyo kinachoongeza siku ni kumcha Mungu.
So what increases your days is to obey God.
Ishi maisha matakatifu.
Live a holy life.
Usichanganye changanye.
Do not mix up things.
Ukirekebishwa tii.
If you're corrected, you should obey.
Usiseme kanisa hili na misimamo.
Do not say this church has so many strange studies.
Nilikutana na mtu mmoja hivi, walimwambia hivi, unapoweza kwa mchungaji George yule.
I met one person who was told, when you go to Pastor George's place,
Ana misimamo mikali sana.
he has so many strange stands.
Yaani akisimama madhabahuni ni dhambi, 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 dhambi.
If he stands at the altar, it is sin, sin, sin he's talking about.
Sasa tuseme nini jamani?
So what else should we talk about?
Lazima tuiweke wazi dhambi.
We have to put it openly.
Tuikimbie dhambi.
We have to rebuke sin.
Wewe unafikiri Mungu aliniambia kitu kimoja?
Do you know what God told me?
Aliniambia, George, ukiruhusu dhambi kanisani kwako
He said, George, if you allow sin in your church, I'll not come down.
sitashuka. Alafu watu hawatabarikiwa.
And people will not be blessed.
Watakuwa mapoza.
They'll
Hawatafurahia ibada.
not enjoy the service.
Na ndio maana dhambi lazima ishughulikiwe.
And that's why we must deal with sin.
Maadili ya Kikristo lazima yafuatwe.
Christian values have to be followed.
Hatuwezi kukubali kulipeleka kanisa la Mungu katika dunia.
We cannot allow to just leave the church of God into the world.
Alafu sisi wachungaji tutaulizwa tulisema nini.
And we pastors will be asked on what we said.
Kwa hiyo dhambi lazima tuikemee na ubaya wake.
So we must rebuke sin.
Hatuwachukii watu.
We don't hate anyone.
Hatuwafukuzi watu.
We don't send away anyone.
Tunaifukuza dhambi na kazi zake.
But we send away sin and its works.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kumcha Bwana kunaongeza siku za mtu.
So obeying God increases your days.
Kwa hiyo ukitaka kuongeza siku za kuishi,
So if you want God to increase your days, do his work.
fanya kazi ya Mungu. Tuwekeza kwa Mungu.
Offer to the Lord.
Mungu alipokuwa ameniita akaniambia, ukipata pesa uwe na uwiano.
When God called me, he told me, when you get money, you should have a balance.
Yaani fanya mambo ya Mungu,
Do some of God's work and your own.
fanya ya kwako. Sasa kuna watu wamelalia mambo yao.
So there are some people, they have all gone to one side.
Wewe nakwambia wewe jenga tu, jenga tu majumba.
I'm telling you, just keep on constructing your houses.
Sisemi ni mbaya.
Continue. I'm not saying it is bad.
Sio mbaya.
It is not bad.
Fanya tu miradi hiyo.
Continue with those projects.
Lakini kwa Mungu unafanya nini?
But what are you doing for God?
Ukipata pesa unafanya nini kwa Mungu?
When you get money, what do you do for the Lord?
Utaacha majumba alafu anagombania watu.
You will leave those houses and people will argue for them.
Alafu mbinguni unakuta huna kitu.
And you find you have nothing in heaven.
Kwa hiyo ukipata pesa, umepata milioni 10, kula na Mungu.
So when you get money, you've got 10 million. Eat with God.
Hii inapeleka huku, hii inapeleka huku.
Take some this side and take some the other side.
Ndio tunavyofanya.
That's what we do.
Hatujapoteza.
We've not lost anything.
Unajua kwa sababu macho yetu yamefungwa hayaoni mbinguni.
You know, because our eyes do not see heaven.
Lazima tuwe na uwiano.
There has to be a balance.
Hapo utajenga nyumba, utaziacha, utaachia watoto wako, utaachia ndugu zako wanagombania.
You'll build houses and you leave them for your children and for your relatives.
Sisemi usijenge, unielewe vizuri.
I'm not saying you should not build.
Jenga nyumba, lakini fanya jenga kwa Mungu.
You should build, but you should also do the work of God.
Ukifanya kwako kama unavyofanya jitihada kwenye dunia hii, fanya jitihada kwenye ufalme.
If you do for yourself, just as you work at your own, do the same in the kingdom of God.
Wekeza huku, upotezi.
Invest there. You're not losing.
Utashangaa utakapofika mbinguni taji utakayepata kwa kazi unayoifanya.
You'll be surprised how you'll get to heaven. And you will get such reward for the work that you're doing.
Kwa hiyo fanya kazi ya Mungu, kumcha Mungu pamoja na kutoa mali zetu na fedha zetu.
So please do the work of God. Obeying God and offering and giving your tithes and everything.
Kinachofupisha kingine, shetani, mapepo, kwa kuleta magonjwa.
Something else that shortens life, it is Satan and his evil spirits by bringing sicknesses.
Magonjwa unayoona, sijui kisukari, sijui pressure, sijui HIV, ukimwi, magonjwa yote mengine yasiyoambukiza, ambayo hayaambukizi, ambayo hayamshambulii mtu.
The sicknesses that you see, diabetes, hypertension, HIV, AIDS, all diseases, others are non-infectious.
Sikiliza, haya ni mashambulizi ya shetani na malaika zake.
Listen, those are attacks from Satan and his angels.
Yule mama alienda miaka 10 amezunguka kila maeneo.
That woman, after 10 years, she had moved around everywhere.
Ananiambia mchungaji, mpaka nilipewa na mchango uliochanganywa na mafuta kwa nabii.
And she said, Pastor, I went to the prophet and I was given sand that has been mixed with oil.
Najua kuna wengine mna maji hapa,
I know some people have water here.
wengine mna mafuta, mna michanga na chumvi, lakini imekusaidia nini?
Others have oil. You have sand, you have salt. But what has it helped you with?
Si una maji? Ngoja bwana. Si umepewa maji, anasema haya ndio yenye upako.
You've been given water, anointing water.
Unakunywa.
You drink.
Alafu una nani usoni?
You drink and you wash your face also in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Alafu kwa jina la Yesu kwenye nyumba.
And in the name of Jesus, you sprinkle on your house.
Kwani hamfanyi nyinyi? Mnafanya.
I know you do these things.
Mtazame mwenzako, mwambie sio mwenzangu wewe.
Look at your neighbor.
Mtikise, mwambie ufanye hayo.
Shake them. Do you do these things?
Haleluya! Hayajakusaidia maji wala mafuta.
Those things have not helped you.
Hayajakusaidia zaidi ya kupewa mapepo, mashetani na nuksi.
They have not helped you. You've just received evil spirits and curses.
Kuna mama mmoja niliwahi kumwombea mtoto, alikaa miaka kama 11
I prayed for a certain lady to have a child that stayed for 11 years here in Mtwara.
hapa kwa Mtwara. Alikuwa sio mshirika wetu, ni mtu tu amekuja.
She wasn't a church member, just a person from outside here.
Alipokuja wanamcheka wenzake, anambia wewe ukishika mimba wewe bata watavaa viatu. Wanawake huko mitaani wanamwambia.
They used to laugh at her. They would tell her, if you get pregnant, even the ducks will put on shoes.
Watu wana maneno mabaya.
People have such bad words.
Inawezekana wamekutamkia maneno mabaya.
Maybe they've also spoken bad about you, that you'll never get married.
Kuolewa wewe, nakwambia kunguru ataendesha ndege. Haleluya! Wasikutishe watu kwa maneno yao.
They should not scare you with their words.
Acha maneno, hawakukuumba wewe.
They are not the ones who created you.
Kama wamekutamkia maneno mabaya, unajua kuna mengine ni chawi ya maneno.
If they have spoken bad words against you, you know there are some people that are witches with their words.
Na kama anakusema maneno mabaya, huyo ni mchawi wa maneno
If someone is speaking bad against you, that is a witch of their words.
ya kuvunja moyo.
They are discouraging words.
Huyo anatumiwa na shetani.
They are being used by Satan.
Sasa yule mama alipokuja analia mle ndani.
So when that woman came and she was crying inside there,
Basi siku amekuja, nimewahi kusema nirudie tena.
I think I said this before, but let me repeat.
Ni mkubwa, alikuwa na miaka karibu 42.
She was about 42 years.
Mume wake ni injinia, alikuwa mkandarasi wa mambo ya ujenzi hapa.
Her husband is an engineer and he's a contractor.
Sasa alipokuja, ambaye mchungaji, nisaidie, nimesikia unaombea watu wanapata.
So when she came in, Pastor, help me. I've heard you pray for people and they get.
Nikamwambia mama, sina uwezo wowote mimi, wala hata kidogo sina.
And I told her I'm not able to do anything.
Ila yuko Yesu.
But Jesus exists.
Sisi tumepewa kumwita Yesu.
We've been given his name to call upon him.
Tutaomba.
So we shall pray.
Sasa wakati naomba, naonyeshwa Prado
So when I was praying, I was shown a Prado, a green one.
la kijani. Sasa Mungu ananiambia huyo ninampa gari kwanza kumuonyesha kwamba mimi ni Mungu.
And God said, I'm giving her that car first to show her that I am God.
Halafu hiyo nitampa watoto.
And after that, I'll give her children.
Sasa hili la gari mwambie.
So please tell her.
Basi nilipomaliza maombi nikamwambia dada, sikiliza.
So when we finished the prayers, I told her, sister, listen.
Amekuja huyu mtu, amekuja na bajaji.
She came with a bajaj here, with a tricycle.
Sasa wakati ninaomba naonyesha ile gari,
When I was praying and I was shown that vehicle,
nikamwambia mama, kwa habari ya mtoto utapata, ila nimeonyeshwa gari unalipata haraka sana.
and I told her, you're going to get a child, but I've been shown a car and you're going to get it very quickly.
Unajua alivyosema?
You know what she said?
Yaani mimi
You mean me?
mtu asiye na gari alafu unamwambia kitu kikubwa. Kwa mfano mtu asiye na kitu unamwambia kitu kikubwa alafu anajiuliza mimi.
She had nothing. So I was telling her something very big and she was so surprised. You mean me?
Unajua hatuaminiki maneno ya Mungu, neno la Mungu.
You know, many times you don't believe God's words.
Hata linalotoka vinywani mwetu mnaona kama tunawafariji fariji.
Even that which comes from the lips of the servant of God, believe.
Amini. Nikamwambia ndio wewe.
I said, yes, you.
Mimi Yesu ameniambia nikwambie, sio muda mrefu Bwana anakupa vyote hivi.
Jesus has told me to tell you, not very long, the Lord is going to give you all these things.
Tumekaa baada ya wiki mbili, kumbe mama aliagizia gari Japani.
After 2 weeks, her husband had ordered for a car from Japan, and it was a surprise for her.
Alimfanyia surprise tu. Akaficha, akalileta mpaka Dar es Salaam, akalileta Mtwara.
And he kept it from her. He brought it up to Dar es Salaam and then to Mtwara.
Sasa alipokuja Mtwara, anamwita ofisini kwake.
So when he came to Mtwara, he called her to his office.
Anamwambia njoo ofisini.
He said, come to my office.
Na dereva yuko pale.
And the driver was there.
Akamwambia panda.
And he told her to get in.
Alafu akampa funguo.
And he gave her the keys.
Ya kwako.
This is yours.
Na kadi kaandika jina lake kila kitu.
And everything, the logbook and everything.
Yule mama alianza kulia.
She started crying. And she cried, oh, oh.
Mchungaji George alisema haya.
Pastor George said this.
Sio mchungaji George, Yesu.
Not Pastor George, it is Jesus.
Tuamini neno.
Believe the word.
Neno lina uwezo wa kuponya magonjwa yote.
The word is able to heal all diseases.
Kama umejaribu kwa imeshindikana, rudi kwenye neno.
If you've tried everything and you fail, come back to the word.
Magonjwa mengine hayawezekani kwa akili, ila ni kwa neno.
All other diseases are not able to be healed, but only by the word of God.
Nimalizie jamani, sio na maneno mengi.
Let me finish.
Yule mama alishika ujauzito,
So she conceived and she got a child.
kashika mtoto. Aliposhika ujauzito watu mitaani akasema yule kambebea yule mwanaume mimba hiyo nje, mjanja yule.
So those people said she has gone out of her marriage and she has lifted another man.
Maneno akageuza sasa. Tutaona huyo mtoto atakayezaliwa.
Let's look at that child.
Inawezekana amekwambia hutazaa.
Maybe they told you you will never have a child.
Sikiliza, wanasemaga hivyo.
Listen, listen.
Kilichotokea baadaye mtoto anazaliwa sura kama ya baba yake.
What happened? The child is born. The face just like the father.
Sasa hivi wamezaa watoto watatu.
And now they have 3 children.
Sasa mimi nikisema haya jamani, sio na chombeza chombeza, nasema ukweli.
When I say this, do the work of God.
Mungu. Yule mama nilimwambia ukitaka kufanikiwa fanya kazi ya Mungu.
I told that woman, if you want to succeed, do God's work.
Niishie kwa kumalizia hili.
Let me finish.
Ishi kwa tahadhari. Sasa nini cha kufanya? Ishi kwa tahadhari.
Live by precaution.
Luka ile 21 mstari 34 hadi 36 tutasoma kwa wakati wako.
Luke 21:34 to 36, you read at your own time.
Jiangalieni mioyo yenu msije mkalemewa na ulafi wa maisha haya.
Look, take heed of yourself so that you're not overcome by drunkenness and the lusts of this world.
Anaposema ulevi sio kunywa pombe, kufanya mambo bila kiasi, bila mipaka.
When he talks of drunkenness, he's not talking about alcohol. He's talking about doing things without measure.
Yaani unajua kuna wengine wanaitafuta pesa
You know, there are some people, they pray, they go and look for money, look for money, look for money.
kanisani hawaji
They never come to church.
mpaka Jumapili.
Up to Sunday.
Wengine leo pamoja na wengine wameenda safari, lakini kuna wengine leo wanaitafuta pesa.
There are some that have gone to work, but others are busy looking for money.
Siku sitafanya kazi moja ni ya Mungu.
6 days you should work, 1 day is for God.
Ishi kwa tahadhari.
You should live by precaution.
Jambo la pili, uwe na uwiano katika mambo unayoyafanya.
And the second thing, you have to have a balance between the things that you do.
Mathayo 6:19 hadi 21.
Matthew 6:19 to 21.
Kuna makao bora.
There is a better place.
Alafu jambo lingine, usikubali kufa na dhambi.
And another thing, do not accept to die with sin.
Kama unajua kuna dhambi na kunyemelea umekukamata, tubu.
If you know there is any sin that is going on in your life, you should confess.
Sikiliza.
Listen.
Kama unajua kama unakosea kosea,
If you know that you're always going wrong, confess your sin.
tubu. Sio dhambi jamani, sio jambo baya.
It is not sin. It is not a bad thing.
Kama unaona kuna jambo imekukamata,
If you know there is something that's holding you up,
unaona kuna karoho fulani kanakufuatilia, nenda kwa wachungaji, mwambie mchungaji, nichomoe mwiba uli nilichomwa.
you know there's a spirit that's following you up, go to the pastors. Tell them, Pastor, please take out this thorn which has pierced me.
Unajua kuna miiba huwa tunachomwa.
You know there are some thorns that pierce us.
Unachomwa, mwambie mchungaji, chomoa mwiba huu.
Tell the pastor, please take out this thorn.
Alafu hapo pameota jipu.
In this, there is a